Tuko katika eneo la shule ya msingi Swaila. Kama unavyoangalia, kuna miti hapa aina mchanganyiko ya miti, kuna mti Ulaya lakini kuna mwembe poli. Miti Ulaya hii imepandwa kuanzia mwaka 1972 lakini hali ya ukuaji wake sio mzuri. Ukilinganisha miaka hiyo na miti inavyoonekana ni vitu viwili tofauti. Lakini kulingana na wataalamu wetu walivyokuja kuelekeza upandaji wa miti ya kisasa kwa kuzingatia utaalamu, utaona hapa kuna mwembe poli una miaka miwili, huu ni mwaka wa pili, lakini ukuaji wake ni mzuri. Hii ni kutokana na utaalamu wameelekeza. Tunatakiwa kuchimba, tunaondoa jiwe lile la mwanzo, tunafukua kokoto, kisha tunapanda. Lakini pia kuna aina fulani ya madini ambayo yanasababisha miti hii isikue. Kwa ujumla, kata hii ya Mkwamba imegawanyika, ardhi yake iko tofauti tofauti. Huko maeneo ya chini kwa maana ya Itindi, Liele, miti yake asili inakuwa haraka, lakini eneo hili la Swaila lenyewe linakuwa na madini pia na mwamba ambao kwa ufupi unasababisha miti isikue. Sasa kwa kuzingatia hilo, tunatakiwa tufuate utaratibu na maelekezo ya wataalamu wetu wa LEAT wanavyotuelekeza, na tukifuata hayo miti yetu itaenda vizuri sana.